Hello, praise God, praise God once more. My name is Minister Joshua, and this is LET, where we learn, encounter, and transform. Yeah, today's episode we will speak about the place of Holy Spirit in worship. Still, we are talking to servants of God, to ministers. Bwana asifiwe. Kwamba tumruhusu Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi ndani yetu, si ndio? So the topic is the place of Holy Spirit in worship, nafasi ya Roho Mtakatifu katika maabudu, si ndio? Katika sifa na maabudu, nafasi yake ni gani huyu Roho? Tutasoma John 4:23 4, Ephesians 5:18 to 19, 2 Corinthians 3 to 17, Romans 8:27, Romans 8:26, John 16:14 and Psalms 95:6, si ndio? Kwa wale wenye wana join, like the live, si ndio? No, like the video. Unajua nimezoea live, so I think this is live. Like the video and Mungu awabariki, si ndio? Sorry, nilikuwa nachukua my Bible so that tuende vizuri, si ndio? So tumekuwa tukihudumu kanisani, tumekuwa tukiimba, tumekuwa tukiserve, tukipreach, but sometimes we take or we intend to take the glory ama the blames ya outcome. Mfano maybe tumesifu alafu praise and worship imeenda vibaya, tunaanza kulaumiana, ama tumesifu praise and worship imeenda vizuri, tunaanza kusifiana kwamba fulani fulani aliimba vizuri, fulani alifanya ibada ikawa vizuri. Yet hiyo ni kazi ya Holy Spirit. Ikienda vibaya ni Holy Spirit, ikienda vizuri ni Holy Spirit. Na nasema ni Holy Spirit kwa sababu gani? If you are really prepared to serve, unafaa umuachie Holy Spirit nafasi ya kutumika ndani yako. Yaani wewe unaposerve kwenye altar na yeye aweze kutumika inside you. Ndio wewe unapotumika pale madhabahuni, revelation ama kinachoonekana iwe ni Roho Mtakatifu, bali si wewe, si ndio? So the Holy Spirit is the heart of true worship. Without him, worship becomes beautiful sounds stroke performance. Without touching the heart of God or transforming the, sorry, mama unasemaje? Nikimaliza na kuwekea sawa. Kaa hapo usome. I have my daughter hapa anasema nimwekee cartoon. So guys, let me repeat because kidogo kumekuwa na hiyo interaction. The Holy Spirit is the heart of worship, of true worship. Without him, worship becomes beautiful sound, performance, without touching the heart of God or transforming people's lives. Bwana asifiwe. Nafasi ya Roho Mtakatifu, number one, he enables us to worship in truth. Si ndio? Hiyo ni point number one. Tutasoma John 4:23. John 4:23. John 4:23. John 4:23. John 4:23 nasemeje? John 4. But the hour is coming and is now when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth, for the Father is seeking such people to worship him. Bwana asifiwe. So kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, Ni to enable us to worship in truth and spirit, meaning that true worship comes from a heart that is touched by the Spirit of God, not talents, not instruments. Bwana asifiwe. Hiyo ni nafasi ama kazi ya Roho Mtakatifu namba moja. Waswahili wanasemanga nambari moko. Namba mbili ni he reveals presence of God or Jesus in worship. He reveals presence of God in worship, or he reveals Jesus in worship, because Jesus is God and God is spirit. Bwana asifiwe. So nafasi ya Roho Mtakatifu katika maabudu ni kumu reveal, Kumuonyesha Mungu ama Yesu katika hayo maabudu. Tutasoma John 16. John 16, John 16:14. Yes, John 16:14. John 16:14. John 16:14. I have said all these things to you to keep you from falling away. They will put you, oh, 16 16:14. Oh, sorry. 16:14. 16:14 iko wapi? Ndo hii. He will glorify me, for he will take what is mine and declare it to you. Bwana asifiwe. Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu, kumwonyesha Mungu ama Yesu katika hayo maabudu. He makes people see Jesus by conviction, healing and salvation. Utasoma 2 Corinthians 3:17 na itakufafanulia zaidi kuhusu hiyo. Then kazi ya Roho Mtakatifu katika hii nafasi yake kwa maabudu namba tatu ni he leads the flow of worship or gives life to worship. Sasa hapa ndo watu wengi huwa hawaelewi. Roho Mtakatifu ndiye anayepatiana mwongozo au mtiririko wa maabudu. Bwana asifiwe. Holy Spirit leads the flow of worship or gives life to worship. Utasoma 1 Samuel 16:23, ina illustrate hapo vizuri sana, si ndio? 1 Samuel 16:23. He may lead into repentance or spiritual warfare. During hayo maabudu, Holy Spirit anakuongoza wewe katika salvation, katika repentance ambayo ni kutubu, na spiritual warfare. Bwana asifiwe. Because yeye ndo anayepatiana the flow. He's the one who gives the flow, si ndio? So as worshippers, we must be so sensitive to the Holy Spirit and not only following programs. Utasoma Romans 8:14, itakupatia mwelekeo kamili kuhusu hiyo statement ambayo nimeiweka. As worshippers, we must be so sensitive to the Holy Spirit and not only following programs. Sometimes unaweza ukaabudu alafu unapata kwamba yani ile hamu ya kuendelea kuabudu ipo, yani hata ukitaka kukata maabudu it's not possible. Kwa sababu ya nini? Holy Spirit ameshusha hiyo neema ya maabudu wakati huo, lakini sisi tumekuwa tuna force, eh? Kama tulivyoimba juzi, Holy Spirit akatembea, ndo tuna expect pia tuimbe leo Holy Spirit atatembee. No, it's not that way. He leads the flow, and wanasemaga kwamba neema ya Mungu ni mpya kila wakati. The grace of God is new each and every time and is sufficient. Grace iliyotosha jana sio itatosha leo, sio itatosha kesho, sio itakaotosha wiki ijayo, mwaka ujao, miaka ya 10 ijayo. Ni tofauti. So we have to have sensitivity na kusikia kile Roho anachosema. Point number 4, the Holy Spirit gives power and anointing. He gives power and anointing. Bwana asifiwe. Holy Spirit carries the anointing that's why someone might not have good vocals ability, but when they minister, the presence and glory comes down powerfully. I hope this mnaelewa hii. Mtu anaweza akawa hana sauti nzuri, hata yeye hajawahi fika kwa music school, but the moment ameallow Holy Spirit convict, ameallow Holy Spirit at take control of him, it will be easier for him to do a good ministration, si ndio? Pasipo wewe kukuwa na sauti nzuri. Unaweza ukawa na sauti nzuri lakini ni ministration yako ikawa mbaya, ikawa mbovu, si ndio? So number 4 ni kwamba he gives power and anointing. Yeye ndiye anayepatiana nguvu na anointing. Bwana asifiwe. Mnafaa muelewe hiyo. Number 5, kazi yake Holy Spirit ama nafasi yake katika maabudu. He breaks pride. Anavunja majivuno. Worship is not a stage or platform to display ability. It's an altar to exalt Jesus. Bwana asifiwe. Maabudu ama pale mbele ya madhabahu wakati mnapohudumu, sio stage, sio BSS, sio Tusker Project Fame. Bwana asifiwe. Sio The Voice ati kwamba unaenda pale ukaonyesha ability. No, pale tunaenda ku exalt Jesus, exalt God, exalt the Holy Spirit. The Holy Spirit atake the stage na afanye his work. So Roho Mtakatifu anafanya ushushwe, anatoa kiburi ndani yako. That is if umemwallow. Bwana asifiwe. He restores the focus back to Jesus. Utasoma John 16:14 inakuelezea hapo. Ina restore the focus back to Jesus. Unajua wengine huwa wanachukua focus wanaiweka on themselves, on their MD ama on their pastor ama on their entire team, but the Spirit huwa ndiye anayekupatia the focus to Jesus Christ. Yaani unapoabudu asionekane mwingine, aonekane Mungu, aonekane Yesu. Bwana asifiwe. Point to note inasema kwamba without Holy Spirit worship becomes dry, worship becomes performance. Bwana asifiwe. Na waka highlight hapo story ya Samson. Samson alikuwa jamaa ako na nguvu sana, ako na anointing, Mungu amemchagua, lakini hakujua nafasi yake katika hiyo nyanja aliyokuwa ameappointiwa na God, and that's how ali lose his ability, that's how ali lose the anointing, that's how ali lose the grace. Bwana asifiwe. So usikue kama Samson, kuwa vigilant, sawa? Because the devil ako times 2 braver than you. The Holy Spirit does not promote man, he glorifies Jesus. Bwana asifiwe. You may continue singing, but the fire of Holy Spirit is long gone. Hata unaangalia kwenye story ya Samson, aliweza kutikisa, alishika ile pillars of that house na akazivuruta na zikaanguka. Ndio, he still had the power, lakini effect ya hiyo power ilikuwa imedrop. Bwana asifiwe. Sio ile power aliyokuwa nayo alipokuwa anaua dubu, alipokuwa anaua lion. No, it's different. Bwana asifiwe. So ile power yenye Mungu alikupatia ukianza huduma, wacha isibakie ile ile na isipungue. Omba Mungu azidi kuiongeza day by day, level by level, step by step, si ndio? But hii itafanyika only if you allow the Holy Spirit to take place in his worship. Bwana asifiwe. Because maabudu ni chakula cha Mungu. Sasa kama ni chakula cha Mungu, wewe unasavuje mgeni alafu unakuja kuonja chumvi, unakula chakula chote kinaisha? You have to patia the visitor time akule na yeye ascertain kweli hii chakula iko sawa. But wewe umemserve tena unataka tena bado uingie hapo ndani tena ukule na yeye mpaka, that's not it bro.
Acha Holy Spirit afanye kazi yake, si ndio? How to give room for the Holy Spirit to take his place in worship. Je, tutamwachaje huyu Roho Mtakatifu ama tutafanyaje ili huyu Roho Mtakatifu achukue nafasi yake katika maabudu, si ndio? Number 1, live a consecrated life. Dhambi huwa inamchukiza, inamuudhi Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiishi maisha matakatifu, wewe ni rafiki wa Holy Spirit, wewe ni rafiki wa Mungu. Bwana asifiwe. Utasoma Ephesians 4:30 itakuelezea hapo. Jambo la pili, utafanyaje ili wewe umruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi yake katika maabudu? Namba 2, prayers. Prayers. Nakuona vile umeshtuka, but maombi. Bila maombi guys, hatuwezi enda popote. Na ni si jukumu la waombezi ama jukumu. Maombi ni jukumu la kila mtu. Maombi inaexpectiwa everybody a participate, ndio? Pray before worship. Power is born in secret prayer. Wewe umetoka tu unakotoka huko, umekuja umeingia kwa altar, umepiga manyimbo zako, playlist zako umezopanga jana, mambo yanaenda vibaya, unalaumu wenzako na inaenda hivyo, hiyo circle inaendelea hivyo, inaendelea. Jiulize, okay, Holy Spirit, last time niliomba ama niliimba ama niliongoza na kukaenda vizuri. What was the nini kilifanya mpaka mambo yakaenda vizuri? Unamuuliza Holy Spirit, niliimba last week ama last Sunday, but the worship ama hiyo ibada haikuenda vizuri. Ni wapi nilipokosea? Ama ni nini ambacho kilikuhinda wewe kufanya kazi ndani ya hiyo ibada yetu ama hayo maabudu yetu? Then unasikiza anachosema, then you work. Because unajua salvation ni kama shule. Unaona mtoto vile unamfunza pole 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 mpaka anakuja anakuwa mtu mzima, anaelewa mambo. Hivyo ndivyo salvation ilivyo. You just don't grow from nowhere. Lazima ugrow from step to step, si ndio? Number 3, put focus on Jesus. Kama unataka Roho Mtakatifu akuongoze katika hii mambo ambayo unafanya, rudisha focus yako kwa Roho Mtakatifu. O kwa Yesu yani, I mean. Bwana asifiwe. The Holy Spirit flows where Jesus Christ is exalted. Bwana asifiwe. Number 4, be sensitive and obedient. Don't resist his direction, listen and obey. Unajua wengine tunaweza tukawa unaimba pale alafu kuna unasikia msukumo fulani wa kwamba ukimaliza huu wimbo weka wimbo huu. Maybe unaimba Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. That's a prayer, si ndio? And the Holy Spirit anakupatia song ya kusema kwamba mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. But kwa sababu maybe pastor wenu aliwaambia hapendi hiyo song, ama maybe ako na reason zake tu, maybe una resist. But pengine Holy Spirit umemwambia kwamba unaomba ubarikiwe na yeye, so anakwambia kwamba baada ya hii baraka upungue, usionekane wewe, usijidai, usijivune, usijione kwamba wewe ni bora. So ndo anakupatia huyu, anakukumbusha kwamba wewe hata Mungu akikubariki, remain humble. Bwana asifiwe. Be ground Be down to earth. Sawa? Usibarikiwe ukaanza kujiona kwamba wewe ndo sasa, wewe ndo wewe, yani bila wewe hakuna mtu mwingine. Umeelewa? So lazima usikize kwanza Holy Spirit anataka nini katika haya maabudu. Unaweza ukaanza wimbo mzuri, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Then Holy Spirit anakupatia karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. So umesema kwamba hakuna kama yeye. So Holy Spirit anakuambia nialike. Ndio maana anakupatia hiyo song Karibu Roho. Umesema, umekiri kwa moyo wako kwamba hakuna kama mimi ama hakuna kama Mungu. Then nialike basi. Kama hakuna kama mimi, nialike basi nije sasa nifanye mambo yangu, nije nitimize mapenzi yangu. But wewe kwa sababu hiyo song unaona ni kama maybe it's old school ama ni wimbo ambao pengine ukiimba watu hawaupokei vizuri, unapuzia. Unaweka sasa playlist yako pale. Unaweka playlist yako pale, ule wimbo ambao unajua siri ya machozi haya ni wewe wajua. Sasa hakuna kama wewe na siri ya machozi, wapi na wapi dadangu ama kakangu? Ndiyo vinaingiliana kwa sababu hakuna kama wewe anayejua siri ya machozi. Siri ya machozi haya ni wewe unayejua. Lakini unaona hiyo time if you umekiri kwamba hakuna kama yeye, then you're supposed to invite him inside your life, ndo aweze kutenda mapenzi yake, aweze kutimiza mapenzi yake inside you. Bwana asifiwe. So lazima pia playlist zetu tumuinvolve Holy Spirit ndo tupatie hiyo flow. Usikuwe na hiyo cut. Umeelewa? Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Surely? Surely? Anyway, wacha nisianze ku lose my temper. Wacha tuende tu polepole, si ndio? Tunafundishana. Number 5. Worship with sincerity. God looks at the heart more than skills. Kama alivyoangalia moyo wa Daudi. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Huo sio wimbo tu, ni maombi ambayo Daudi aliyaomba. Na wewe hao maombi ukiyaomba, Mungu atafanya kama wewe. Unajua there's a place yenye Jesus ama God aliandika kwenye iliandikwa kwenye Bible kwamba God anasema David is favorite person after his own heart. Yaani ni mtu anayempenda zaidi. Sasa kitu ambacho kilifanya Daudi apendwe na Mungu ni kukuwa na huo moyo wa unyenyekevu, moyo wa kubondeka. So which means kwamba pia wewe ukiwa na huo moyo, you are likely to be close to God kama Daudi alivyokuwa, si ndio? So it's upon you uamue, si ndio? Na uchukue maamuzi and you take a step. Bwana asifiwe. There's a point here you have to note down, si ndio? The Holy Spirit is not, the Holy Spirit is what? Is not a visitor in worship. He is the atmosphere of true worship. Powerful. Acha nirudie. The Holy Spirit is not, is what? Is not a visitor in worship. He is the atmosphere of true worship. Yaani kwamba yeye so mwalikwa tu. He's not a guest. He's the owner of the atmosphere. So siku itokee uimbe na kuwa hakuna move, ujue kwamba haujamwalika the owner of the atmosphere ya hiyo worship yenye unaimba. So in other words, wewe umekuwa ukifanya mambo yako, umekuwa ukifanya according to your mafikira na vile ulivyojiprogram ama ulivyojipanga, si ndio? Worship is not only music and dancing. Worship is a fellowship between man and God. Is a what? Is a fellowship between man and God. Bwana asifiwe.
Then ya mwisho tukimalizia hii point, nataka we note very very well, because hizo zingine unaweza ziacha, lakini hii izingatie. A church can survive without instruments, without big PA system, but it cannot survive a second without the Holy Spirit. A praise and worship inaweza survive bila wafungi, bila makolo, lakini haiwezi survive bila Holy Spirit, because Holy Spirit is the center of worship, is the one who carries the atmosphere of worship. So if he's not involved in that worship, then there will be no a move, there will be no manifestation, because he is not there. You are doing your things. So if you worship in your church and you hear there is no flow of the Holy Spirit, then just know that those guys, they have been doing these things on their own understanding without involving the Holy Spirit. Let me tell you in this English of Uganda so that you can understand me. Okay, guys, so we must welcome the Holy Spirit and let him have makao inside us. Let the Holy Spirit inhabit us. Asiwe tu mgeni, asiwe tu sasa Bwana asifiwe, tunataka tualike Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu. No, the Holy Spirit needs to stay in us, ndani yetu. Alisema kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kwa hivyo ukikaa ndani ya Kristo naye atakaa ndani yako. Akikaa ndani yako inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu has become part of you, na hujiongozi mwenyewe, unaongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio pale utajua kwamba neema ya praise and worship ama neema ya utajua kutofautisha kwamba leo kuna neema ya worship, leo kuna neema ya praise. Utajua kufanya, hautakuwa na force vitu, yani wewe lazima tuimbe rumba guys. Nimemuona Yesu akibadilisha mambo, oh, nimemuona anashangaa, jamaa tuliona na wapi? Mbona mimi sikumbuki? So you must be testifier of what you are singing. Uwe mshuhuda wa kile unachokiimba, usiwe tu unaimba tu kwa sababu ni kuimba. Bwana sifiwe. That is the end of our sermon today. Utasoma 2 Corinthians 3:17 ikusaidie kabisa kuendelea katika hilo jambo, si ndio? So wacha Holy Spirit akaweze kutu convert na kututengeneza, because unajua tukitegemea our understanding ama akili zetu hatutaweza, but tukimwalika yeye aka take the control, aka take the stage, everything will be fine, si ndio? So mimi sina mengi ya kusema isipokuwa kukwambia kwamba asante kwa wewe uliye tune in na kutazama video kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sijui huku ndo mwanzo ama ndo mwisho, vile utakavyoiona wewe upande wako, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunashukuru sana kwa sababu wako watu wengi ambao ungewatazama, lakini kwa sababu umeona kwamba hapa ndipo mahali patakapo kusaidia katika hiyo ministry yako, umeamua kukita kambi hapa na kusikiza video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. If you have any question, if you have any concern, ama kuna jambo ambalo kidogo nataka tushare, unajua revelation huwa iko tofauti, just write me. Kuna namba yangu hapo kwa description. Na pia kama Mungu amekubariki, tubariki pia, si ndio? Kuna paybill pale kwa screen yako, tuma kakitu hapo, at least tuzidi kuongeza, si ndio? Ku edify the quality, the sound quality, the video quality, na jina la Bwana lizidi kuinuliwa, si ndio? Mimi sina mengi, ni kusema tu shukran kwa.
Nyinyi wote mlio subscribe kuanzia day one mpaka saizi tumefika hapa tulipo, si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wenu kupitia Roho Mtakatifu, si ndio? So thank you, thank you so much and feel appreciated. Eh? Yaani wewe jua tu Minister Joshua anakupenda popote ulipo. Wewe unayetazama, wewe uliotusapoti shilingi yako moja, mbili, 3,000, 400, yaani tunashukuru kwa chochote kile ambacho mnatusupport nacho. Hata wewe kushare hii video ni support kwetu. Eh? We are tunajenga hiyo community, tunapanua mipaka, si ndio? So wewe ukipatana na video yetu pale, wewe chukua link, share kwa group, share kwa marafiki, si ndio? Na the Holy Spirit atafurahia vibaya mno, atakubariki na jina la Bwana litazidi kuinuliwa, si ndio? So I've been your host, Minister Joshua, and this is LET, where we learn, encounter and transform. Na kwa maana hiyo najua kwamba hii video itawa transform. You will learn, encounter na utabadilika jinsi unavyofikiria kuhusu huduma, kuhusu ibada, si ndio? Na Mungu wa mbinguni awabariki. Shalom, shalom. Till next time. Peace.